Fei Toto azua gumzo mazoezini Yanga leo. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa jioni hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambao wameanza rasmi kambi yao ya kujiandaa na michezo ijayo ya ligi kuu soka Tanzania bara, hususan mchezo dhidi ya Ihefu ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatatu ijayo, ambapo kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kilikuwa katika mapumziko mafupi tangu kumalizika kwa michuano ya Kombe la Mapinduzi ama tangu kutolewa kwao katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Sasa mastaa mbalimbali wamefanikiwa kuripoti katika mazoezi ya leo, hususan wale ambao hawakwenda kushiriki katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Hapa nazungumzia wakina Fiston Kalala Mayele, Jesus Moloko na wachezaji wengine ambao hawakupata nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, wakina Aziz Ki, wakina Yannick Bangala, sehemu kubwa ya kikosi cha wachezaji wa kikosi cha kwanza. Lakini kubwa ambalo limezua gumzo jioni ya leo ni kuhusiana na kuendelea kuwa kimya kwa nyota wao wa kimataifa Feisal Salum Fei Toto, ambaye kuendana na maamuzi yaliyotolewa na kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, waliendelea kumtambua kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, na wengi walikuwa wakifikiri huenda leo hii angeripoti mazoezini ama angekuwa sehemu ya kikosi ambacho kimeripoti mazoezini kwa ajili ya kuanza kambi rasmi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Ihefu. Lakini gumzo ni kwamba Feisal Salum bado hajaripoti mazoezini, huku wenzake wakiwa wameripoti kule Avic Town, huku taarifa za chini zikieleza kwamba Feisal Salum Fei Toto anajipanga kwenda katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi, yani CAS, kwa ajili ya kuomba ama kuhitaji kupambania haki yake, akieleza ye pamoja na wanasheria wake hawajaridhishwa na kile ambacho kamati ya haki na sheria za wachezaji imekiamua. Taarifa za Fei Toto zimekuwa zikigonga vichwa vya habari tangu alipotangaza rasmi kuondoka ndani ya klabu hiyo siku ya Desemba 24, Jumamosi ya Desemba 24, huku zikiwa zimetanguliwa na tetesi Desemba 23 ya kwamba amerejesha kiwango cha shilingi milioni 112 na mshahara wa miezi mitatu kama sehemu ya matakwa ya kuvunja mkataba wake na Yanga. Sakata la kesi yake kuanzia siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita mpaka Jumamosi lilihitimishwa kwa kamati ya sheria na haki za wachezaji kusema kwamba Feisal Salum Fei Toto ni mchezaji wa Yanga na anatambuliwa kama mchezaji. Je, Feisal Salum atarejea ndani ya kikosi cha Yanga ama ataendelea kushikilia msimamo wake wa kutorejea? Endelea kusalia pamoja nasi, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kama bado haujawa sehemu ya familia hii, lakini endelea kushare na kulike content mbalimbali zinazokujia hapa hapa. Bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo inatoka.